Baada ya kusimamishwa kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge, mbunge wa Arusha mjini GodblessLema amesema kwamba moyo wake kwa sasa una amani, kwani mahusiano yake na haki yanazidi kuimarika. Lema ameandika ujumbe huo muda mfupi baada ya bunge kutoa maamuzi, ikiwa ni siku moja tu baada ya kamati ya maadili kumhoji kwa kuunga mkono kauli ya CAG ya kwamba bunge ni dhaifu. Lema anakuwa ni mbunge wa pili wa Chadema kusimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa kuunga mkono kauli ya CAG inayotafsiriwa kwamba ililenga kulidhalilisha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halima Mdee wa Kawe naye alisimamishwa kuhudhuria mikutano miwili ya bunge hilo. Lema amesema, nimesimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge mpaka Januari 2020. Moyo wangu una amani sana, kwani mahusiano yangu na haki yanaendelea kuimarika. Nawatakia wabunge wenzangu kazi njema katika wajibu huu. Sitanyamaza hata kama adhabu itakuwa ni mauti. Hukumu ya Lema na Halima imetokea ikiwa ni baada ya Aprili 2, 2019 Bunge la Tanzania kuazimia kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kwa kutoa kauli iliyoashiria kulidhalilisha bunge baada ya kusema kuwa bunge ni dhaifu.